Na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNHCR imekubaliana na kaunti ya Kwale kufanya ukaguzi wa ufuatiliaji ili kubaini iwapo mikakati inayowekwa na serikali ya Gavana Fatuma Achani inasaidia mwananchi. Mwenyekiti wa tume hiyo Roseline Odede amesema kaunti ya Kwale imeweka mikakati ya afya na elimu miongoni mwa zingine ili kusaidia wenyeji na kwani ukaguzi huo utasaidia pakubwa. Vilevile amesema tume hiyo imepokea ripoti ya utatuzi mbadala wa migogoro wa kampuni ya Bamburi inayotaka kuweka mtambo wake katika kaunti ya Kwale ili kuhakikisha shughuli zake hazikiuki haki za kibinadamu.
Sisi kama tume tumeweza kushauriana na Madam Governor na tumesema tutaweza kufanya compliance audit kwa county, na wamekubali ya kwamba hiyo ni kitu wanaweza fanya na watashirikiana na sisi. Tunataka kujua ya kwamba mikakati wanaweka inafaidi wananchi wa Kwale. Tumeongea pia juu ya kesi ya Bamburi na vile wanataka kuja kufanya kuchukua shamba wafanye exploration hapa Kwale and the process ya ADR yenye imeendelea na vile human rights are being taken into account. Tumepata hiyo ripoti, lakini tutachunguza ikiendelea, tuhakikishe hata wakati Bamburi wanaingia kwa ground, haki za watu wa pale wasipate dhulma. Lakini kwa sasa wakienda, tunataka kujua wafanyikazi wamelipwa haki zao zote, wamepewa notices za kutosha, na pia wamewacha the place in the same condition walipata. So those are the things we are monitoring so that environmental rights are protected, human rights are protected, labor rights are protected.
Na wafungwa katika gereza la Meru GK wamepokea zawadi ya siku za wapendanao kutoka kwa idara ya magereza na